Ishi na naomba kila mtu akawe balozi wa mwenzake. Tuna maeneo yetu ya mkoa yanahitaji ukombozi wa kiimani. Baba Askofu, mkoa wetu wa Songwe ni kati ya mikoa ambayo tunatarajia kukemea vitendo vyote vya uhalifu na vya kikatili. Imani ya watu imepungua. Kumekuwa na mauaji ya kikatili ambayo hayaleti taswira nzuri katika nchi yetu, na hakuna watu pekee wanaoweza kukemea jambo hili, ni sisi Wakristo, ni sisi viongozi wa madhehebu na makanisa kuungana na serikali ili kukemea jambo hili. Kama limeshindikana kisheria, basi kiimani Mungu anaweza akatukomboa. Kumekuwa na vitendo vya kikatili kwa watoto, lakini unyanyasaji wa kijinsia. Tuna takwimu hizo zipo, lakini niwaombe kwa wananchi wote wa Mlowo na viunga vyake. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesikia kilio chenu kwenye swala nzima la mbolea. Tulikuwa tunatafuta, Baba Askofu, kila ukienda kwenye mikutano tulikuwa tunakutana na maswali magumu yasiyo na majibu, lakini Mheshimiwa Rais ameridhia mbolea ya ruzuku kwa sasa ipo kila wilaya na tumeshaanza kuandikisha watu tayari kwa ajili ya ugawaji wa mbolea na kampuni zimeshasajiliwa. Kwa hiyo niwaombe, nendeni mkajiandikishe, mkachukue mbolea, tulime tupate chakula.